Na mtazamaji wa ATV Africa, naomba nikualike katika meza yetu ya duara tujadili mambo mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, basi tunaomba tu uweze kusubscribe kwenye ukurasa wetu ili uwe sambamba na sisi katika mijadala mbalimbali ambayo tunaifanya na mada mbalimbali ambazo tunazijadili katika meza yetu ya duara. Katika meza yetu ya duara leo tunaitizama Afrika Kusini, ambapo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameweza kutoa amri ya watu kutokutoka nje na shughuli zote za kiuchumi za nchi hiyo zikisimamishwa kwa muda wa siku 21. Lakini hata hivyo amesema hatua hiyo inaweza ikaongezeka kufika siku 90 endapo maambukizi mapya yataweza kuongezeka ndani ya siku 21, ambapo raia wote watatakiwa kukaa majumbani na kutokutoka nje. Ramaphosa amesema amri hiyo inatakiwa ianze kutekelezwa siku ya siku ya Alhamisi, ambapo watu wote watatakiwa kutokuonekana nje baada ya Alhamisi ya wiki hii. Lakini pia Ramaphosa amesema watu watakaoruhusiwa kuonekana nje ni idara za ulinzi na usalama, kwa maana ya jeshi la polisi na idara zingine za ulinzi na usalama ambao ndio wataruhusiwa kutoka nje, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba mitaa yote iko wazi na watu wote wametulia majumbani. Na hata hivyo amesema kwamba mbali na jeshi la polisi, watu ambao watatakiwa kuonekana nje tena ni wauguzi ambao watakuwa wanaenda makazini katika hospitali mbalimbali kuhudumia wagonjwa, pamoja na wagonjwa ambao wataweza kubainika kwamba wanaumwa aidha ugonjwa wa coronavirus ama ugonjwa mwingine wowote ambao ni lazima mgonjwa afike hospitali, basi hao wataruhusiwa kwenda kuonekana nje wakielekea katika hospitali mbalimbali. Hata hivyo Ramaphosa amesema idadi